Kuna imani kwamba wanaume sio watu ambao wanaumia. Mara nyingi unaona wanawake ndo wanalia, wanawake wanalalamika matatizo. Wanasema ukiona mwanaume analia ujue ameumia sana. Lakini katika watu ambao wana suffer depression, wanaume nafikiri wanaongoza. Lakini kwa sababu tu ya maumbile yao na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba, sio watu wa kujionyesha au watu wa kusema. Hauhisi kwamba wakati umefika wa watu kupunguziwa hiyo mizigo ambayo wako nayo? Because mizigo inakuwa mingi sana. Yani expectations kwa mtoto wa kiume zinakuwa kubwa pengine kuliko kwa mtoto wa kike. Ingawa inatakiwa hiyo equal kwa sababu sisi sote ni binadamu. Tunatakiwa kufanyaje, Ben, ili kumfanya mtu tuweke mazingira ya watu kuzungumza, ya watu kuwa wa kweli, ya watu kusema kwamba bwana nimeumia, I can't do this anymore, ama nahitaji kuongea ili nijisikie vizuri.
Mimi nachoweza sema ni kwamba kwanza awareness, of course lazima kuwe kuna awareness ya mambo ya mental, unajua mambo ya mental issues.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kweli watu wengi sana wanasuffer mambo ya mental. So lazima kwa namna moja ama nyingine kuwe kuna ka awareness fulani. Hata kwenye mashule humu kuwe kuna vitengo hivyo vya kuongea na wanafunzi. Kwa marehemu bro, naweza sema yeye na mimi tunaweza kuwa tumepitia path moja inafanana. Tofauti tu ni kwamba mimi nilikuwa na mambo mengi sana kwenye plate, labda kucheza ama disco nini.
Kulikuwa na kitu cha kuentertain pengine.
Nilikuwa na kitu cha kunientertain, nilikuwa all over the place. Umeona? So hiyo labda pia ilisaidia kubuy time. Umeona, kufanya time iende, unajikuta boom ushamaliza la saba, boom ushamaliza form 4. Umeona? So hiyo inawezekana.
What kind of kid was he? Alikuwa mpole, alikuwa mtu wa kuongea, ama alikuwa anapenda sports, ama alikuwaje?
Yeye alikuwa sio mtu wa kuongea, alikuwa sio mtu, hakuwa mtu fun sana, alikuwa mtu very cool. Unajua sio mtu wa kuongea sana.
How come you never went to university, man?
Sasa chuo mimi nilipomaliza form 6, sawa, nilikuwa nimeona kwanza ile saga na rumba ile ya ada nini nini, unajua maisha, zile pocket money zenyewe za form 5 na 6 nilikuwa naziona, nikaona hapa mambo ya chuo ya ada milioni ngapi nini nini itakuwa tunasumbuana. Alafu tayari mimi nikiwa huku kuelekea mwishoni form 6 nilikuwa tayari pia nishaanza kujimix. Form 6 nilipata division 3. Ile division 3 ile naweza sema tu ni akili, yani ni akili yangu tu, kwa sababu baadaye huku nilianza kupoteza track ya nani tena, kupoteza ile concentration kabisa, full concentration ya shule. Nilikuwa naona kama mimi natakiwa tu nifanye kitu fulani tu, yani unajua zile hujui ni nini wala hujui saa ngapi, lakini unaona tu kwamba So huku mwisho nikawa kidogo nimeanza kuachia kidogo ngazi. Akili ilikuwepo, mwalimu akifundisha mara moja nimeelewa.
Jessica. Habari?
Salama, karibu.
Asante sana. Hiyo inaonekana nzuri.
Hii menu yetu samaki choma kutoka Samaki Samaki, na hii ni changu che
Sawa sawa.
Asante sana.
kutoka pia Samaki Samaki.
Beno, unaona?
Mambo mazuri.
Unaweza ukawa unatupia tupia, lakini hebu tupia hata kinywaji kidogo she, maana kama koo limekauka.
Kweli. I say.
Alright, so hiyo ya kwako inaitwa Tasi Choma, ya kwangu ni Changu Che. Hivi vitu vinapatikana Samaki Samaki peke yake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So tell me kuhusu uni.
Kuhusu chuo, mimi kusoma ndo hivyo. Umeona ilitokea ile zali lile la government nini, la lile zali lilitoboa kutoka form 1 hadi form 6. Unaona Mungu alivyokuwa bingwa. Deadline ya mambo ya vyuo ilikuwa ni May kwa mwaka ule. Ilikuwa mwezi wa 5 lazima watu wote mfanye applications za vyuo nini nini. After that hampokelei tena vyuo, karibia asilimia 99 ya vyuo. So niliacha ile deadline imepita hivi naiona, umeona? Na ile deadline imeniangukia mimi, nishaanza ku commitment na kina Duke. Na nikasema tu wazee wakiniuliza bana hivi vipi chuo nini, nikamwambia bado bado bado. Mpaka tarehe ikapita. Sasa hizo nikikupata ina hit. Umeona? Nikikupata ina hit, nikaanza kupata vishow, Club Bikanas, Maisha Club kipindi hicho ni unajua zile. Na kipindi kile ukipata booking, ukipigiwa simu ya Club Bikanas, ujue ushaingia mainstream.
Ushatoboa, eh.
Unaona? So
Zilikuwa siku gani zile show? Jumapili wazee?
ilikuwa Jumapili. Zikaja mambo ya tuzo nominations nini, zikaja mambo ya kupigiwa simu za Fiesta nini, nikaona yeah. Kishaeleweka.
Official, it's official kwamba mimi nimeingia mainstream. So nikapata na ile hela, nikaambia wazee, nikasema na mimi naenda kusoma zangu chuo, nitajilipia mwenyewe, nimewapunguzia mzigo. Nikaenda IFM. IFM nikawa nafanya banking and finance kwa sababu huku nyuma kote nilikuwa nasoma commercial. Nikasoma pale mwaka mmoja straight. Umeona, lakini nikaona bado, kwa sababu unaweza ukawa uko kwenye not in a bad way, wala watu wasinielewe vibaya, uko darasani saa hizo unapigiwa simu labda show Singida au nini, unajua, au kuna vimeo viwili Arusha na Moshi, unajua zile labda hiyo Friday kuna pepa, alafu hiyo hiyo Friday kuna kimeo, yani unajua zile, alafu bado kipindi hicho ilikuwa bado mambo ya mkazo wa ndege nini ilikuwa sio kiivo, promoter akikubuka yani hawezi kukupigia hesabu ya ndege, unajua. So zikawa zinanipita zile, nikaona kama nazipoteza hela nyingi sana, alafu nikiangalia mimi naweza nikawa ndo nimetoka, wenzangu, wadogo zangu, familia, unafanya nini?
Ushawahi kuwa na mtoto?
Mtoto? Mtoto wa kumzaa?
Yeah.
Na mtoto mimi.
Wacha. Tell me about that.
Na mtoto na miaka
Ubize bize wote huo lakini bado ulikuwa unakula vyombo.
Mtoto kwa maana ya mtoto, si ndio? Child.
Yeah.
Na mtoto mkubwa tunaitwa Mali, na miaka 3 sasa hivi.
Ilikuwaje story yake? Tell me. Mama yake nini? Oh, you don't want to talk about that?
Kidogo naweza kuongea tu briefly. Umeona? Mama yake tulikutana naye miaka ya I think 2014, 15. 14, 15. Umeona? Humu humu kwenye mambo ya entertainment, kwa sababu alikuwa miss, mimi ndio hivyo msanii. Umeona? So tukaanza kudate nini, baadaye ndo tukapata mtoto. Umeona? Lakini bahati mbaya huko mbele mbele vitu vikaja kuwa havija work out. Kila mtu ameenda separate ways.
Njia yake. So ni msichana au mvulana?
Mtoto wa kiume.
Anaitwa Mali umesema.
Mali, eh.
Jina lake lilitokea wapi? Wewe ndo umetoa au?
Mimi ndo nimetoa jina la Mali. Mali to me ilikuwa ni kama, nilikuwa naona ni kama treasure. Yaani Mali nataka kusema kama treasure, kama treasure kwa sababu bahati mbaya au nzuri, wakati Mali anazaliwa pia nilikuwa I was a bit mentally. Umeona? Nilikuwa nimefika point, unajua ile unaenda msanii, unaenda kwenye mashow, unashangiliwa, watu wanaomba picha, wanafanya nini, lakini ukirudi hoteli tena una mawazo. Unaona yani una ma depression. Watu wanakusherekea nini, unajua zile una mawazo kinoma, uko peke yako hotelini, una msongo, unaona kama yani unaona kama labda saa nyingine unaona kama vile dunia sio fair, labda watu wengine mbona hawapati au nini. Yani vitu vingi vinakuchanganya. Ukitoka nje saa hizo una number 1 hit, ukipigiwa simu hapo mtu anataka kukubook, unaongea naye vizuri kabisa. Mpaka anasema, Ben Pol anaongea vizuri sana. Nafikiri hii kazi tutafanya vizuri sana. Ukikata simu tu wewe ni mtu mwingine. So hiyo kitu iliendelea, bahati mbaya sana iliendelea. Lakini Mali alivyozaliwa pale, kama ukaingia mwangaza fulani hivi kwamba wow, unajua kwamba I say maisha mazuri bwana, unajua dunia tamu bwana, unajua zile. So ndio maana nilimuita Mali kama treasure, kwamba huyu jamaa amekuja kwenye maisha, amekuja kama, yani amekuja kama madini, yani kama mgodi. So yeah.
Very nice.
Thank you.
So saizi uko kwenye mapenzi mengine kabisa.
Yeah.
Na uko vizuri.
Hey,
Unatunyosha sana. Unatunyosha na vitu vingi sana.
Shukrani.
So how beautiful is it right now?
Kwanza mimi naweza sema ni kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye mapenzi ambayo naweza ku open up. Unajua naweza kusema mapungufu yangu, naweza sema ninavyojisikia kwa details. Unajua zile? Huko nyuma kote nilikuwa yani sijafika hiyo level. Umeona? Mahusiano ya nyuma huko sikuwa sijafika hiyo level. Nilikuwa niko tu hapa. Hata kama una kitu kitakusumbua ni uko tu hapa. Kuna boundaries fulani unaziweka. Lakini sasa hivi naona niko kwenye mapenzi ambayo yananisukuma kuwa my true self, kuwa maximum version ya mimi, unajua. So Na nadhani hiyo ni kitu kinasaidia sana hata kukukam, kinakusaidia sana uka.
Don't you think money also inasababisha vitu kama hivyo kutokea? 'Cause you're happy, wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi, unapata pesa zako, lakini bahati nzuri mtu ambaye uko naye pia na mwenyewe hayuko vibaya. Pengine hiyo inaweza ikasababisha kwamba of course you're going to be happy because everything is good. You know, there's no depression here.
Kwanza niseme
You're depressed, you're going to a private plane. Unaenda zenu huko. You're depressed, tunaweza tu tukaangalia twiga, tuwape chakula kwa dirishani. It's different.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, yani hamna kitu ambacho watu wanaweza kuwa wanakikoseaga sana kama hicho, kudhani kwamba kuna uhusiano moja kwa moja kati ya peace na pesa. Unajua zile? Mimi kuna wakati kuna wakati natamani wakati urudi nyuma fulani. Unajua sawa nimeingia mitaani, nimehustle, nimefanya nini, lakini kuna moments unasema kwamba da, I wish ile moment ingerudi ninge enjoy vizuri. Unajua zile? So uko busy, labda unafanya kazi, unafanya hivi, unatafuta nini, unasahau kuishi. Unajua zile?
Ndiyo.
So hela au mafanikio au nini havihusiani kabisa na mtu kuwa depressed au kutokuwa depressed.
Unajua ule usemi wanasema bora ulie kwenye Range Rover. Hebu niambie, bora ulie kwenye Range Rover au bora ulie kwenye bajaji wakati mvua inanyesha?
Yaani usilie tu, yani vyovyote vile usilie. Popote ulipo usilie.
I like that a lot.
Usilie.
True, true.
Kwa sababu ukilia, yani hata kama unalia kwenye private jet, yani hataki kulia, yani maana wewe si kitu. Unajua zile, kama uko sehemu wewe ndo tajiri namba 1 duniani au Afrika, lakini unalia, hujatoboa bado.
True story.
Umeona? Yani hiyo ndio kitu nimekuja kujifunza, yani hujatoboa. So ukiweza kufika mahali kwamba you can be your true self, unafurahi, unaweza kumuona mama yako hata kama haumuoni, hata kama ametangulia, you can pray, you can feel peace. Unajua, unaweza kuspend time na mtoto wako au unaweza kuspend time na watu unaowapenda, unaweza fanya kila kitu unachojisikia kufanya, unaweza enda sehemu unayojisikia, unaweza kucommunicate na watu au mtu wako karibu unavyojisikia, unafurahi, una peace. Unajua zile? Mimi naona hapo ndo kwenye success ya kweli. Kwa sababu hivi vitu vingine, trust me, watu nini maana yake kama una vitu vingi alafu unafikiria kujiua? Maana yake nini sasa? Unajua zile? So mafanikio ya kweli ni peace. Zamani mimi nilikuwa nasemaga kwamba watu wanaosema eti kwamba oh sijui eti bora upate furaha, ni nasemaga hawa ni matajiri tu wanatupumbaza. Nilikuwa nasemaga hivyo zamani kwamba mtu akisema hivyo eti kwamba sijui eti bora peace of mind, sijui mafanikio sio pesa, sijui nini, nilikuwa naona kama ni misemo fulani ya watu waliotoka wanajaribu kutupumbaza. Lakini siku zinavyozidi kwenda wanakuja kugundua kwamba hii 1 2 3 is nothing kama siwezi pata furaha hii hapa au siwezi pata peace. So kila step ninayoenda ya maisha najaribu sana kulinda amani yangu. Najaribu sana sana kulinda peace, my peace of mind, kulinda furaha yangu. Sababu hiyo ndio kitu ambacho nimekuja kugundua, hiyo ni kitu ni deal sana.
Unadhani mamako anajivunia wewe kiasi gani? Kwa kumalizia tu.
Mamangu mimi anajivunia sana, na katika kipindi chote cha THT na nini na nini, mamangu alikuwa ananipaga nauli, ananipa 500, 300, unaenda THT kama kipindi kile cha mwezi mzima wa likizo, nauli zote anakupa yeye. So hivyo umeona mambo ya studio anaelewa, yani yeye mwenyewe, kwa sababu zamani alikuwa ni mtu wa muziki sana. Mamangu alikuwa mtu wa muziki sana, alikuwa ni kila Ijumaa kwa sababu mamangu amekulia Mwananyamala, amezaliwa Mwananyamala, umeona. So alikuwa Ijumaa anaenda kwenye madisco nini Sikinde, unajua zile, anaenda na maanko zangu ndio wanamlinda nini, anaenda kucheza Sikinde. Akikupigia stories za Sikinde na Msondo, ushindani ulivyokuwa, anakuambia sijui bwana msanii gani sio alienda alimwagiwa maji machafu sijui nini nini, unasikia anakuelekeza nyimbo, anakuambia unaona wimbo huu, hichi kijembe cha Marehemu Gurumo. Unasikia wimbo huu, hichi kijembe huyu sijui TX alikuwa anamtupia kijembe nani, unajua zile. So yeye mwenyewe alikuwa anapenda muziki na ana enjoy muziki.
Okay, so right now anakuambia kwamba Bernard, hii hapa nzuri.
Hii hapa sio nzuri. Anakuelekeza pengine labda hata kuandika pengine, na kuhusu wimbo wako sasa hivi ambao ni wa mahadhi ya kizamani. Anasemaje?
Aliupenda sana, aliupenda sana sana. Nilivyomsikilizia akasema, say wimbo utapendwa sana. Yaani nikamwambia mama wimbo unaujua, akasema, sijui wimbo tena, unajua zile. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliupitisha sana.
Wapi unajiona wewe mwenyewe pengine after 5, are you going to be married already? Kwa sababu umeshavalisha pete. Au wao ndo wale wanaume wa mjini unavalisha pete afu kama unasikilizia hivi mpaka ukumbushwe.
Unaingia mitini. After 5 years huko 5 10 years nitakuwa nakaa nasema kwamba ule mwaka nilifanya kitu pale. Unajua zile? Yaani nitakuwa na vitu maana vitakuwa labda vimetoboa mpaka miaka hiyo, au kutakuwa kuna matukio au kutakuwa na status fulani, legacy fulani ambayo itakuwa imetoboa throughout. Umeona, either kwa kutumia activities zangu kwenye jamii, umeona, either kupitia muziki au kupitia tu impact yangu kwa wasanii wapya, kwa vijana wengine, kwa community kwa ujumla. Unajua, so naona mimi najiona hivyo kusema kweli.
Does it bother you kwamba you are dating this girl who's rich and everyone is talking about it?
To be honest, hapana. Saa nyingine tu unakuwa unapata tu zile question marks kwamba kwa nini? Kwa nini watu wana time kiasi hicho? Mtu mwingine anaweza kudhani kwamba yeye akimbeza mtu kumwambia kwamba yule mtu ni umependwa kwa sababu ya pesa au umempenda mtu kwa sababu ya pesa, unajua unasababisha pain kwa mtu mwingine, kwa sababu yeye anaweza akaanza kuwaza kwamba ina maana mimi hapa kama mimi ni pesa tu ndo inanipa utu wangu, thamani yangu, so I'm not beautiful, I'm not smart, sina utu, sina umungu, sina nini. Unajua hiyo ndo maana yake. Unajua unaweza ukawa unaandika tu comment ya kawaida unadhani kama unajifurahisha, lakini unabomoa jamii, unamuumiza mtu, unajua unaua confidence ya mtu.
Confidence ya mtu nini?
Mimi kuna mtu mmoja aliniandikia akaniambia, ole wako, ole wako ufe afu tupitishiwe sahani ya kuchangisha. Mtu alinipiga na hiyo moja, nikasema hey, hii next level. Unajua zile. So unaweza kuandika kitu unaona kama unajifurahisha au unafanya nini, lakini it's not cool.
Not at all. I don't think ni kitu kizuri. SalamaNa Ben Pol. Ben, thank you so much for coming. Yeah?
Nashukuru pia, nashukuru sana sana.
Nimefurahi kuona na kutakia kila laheri and I'm really proud of you mdogo wangu.
Thank you so much.
Keep up the good work.
Thank you so much.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inaenda kwa jina la YahStoneTown. Unaweza kutufollow pia kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook, jina letu ni YahStoneTown. Wakati Ben Pol anachimba chimba msoso wake pale wa samaki samaki, shukran kwa wao kwa kutuwezesha kufanya haya mambo yawe mazuri sana. Mimi naitwa Salama, sisi tunakutakia kila la heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.